Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa mapokezi haya ambayo mmenipatia. Tuko na Katibu Mkuu kwenye msafara huu na sisi wasaidizi wake ametugawia vipande vya kumsaidia kazi. Kwa hiyo mimi amenituma kuja kufanya kazi hii asubuhi hii. Nawashukuru sana kwa mapokezi haya, mbarikiwe sana. Ndugu zangu viongozi, wanahabari na baadhi ya wananchi mlioko hapa, hii ndiyo kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi, kazi ambayo inaahidi na mwisho wa kuahidi inatekeleza. Nichukue fursa hii kwa namna moja ama nyingine, kwa dhati kabisa nimshukuru na nimpongeze sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kusimamia na kutekeleza maazimio ya chama, lakini pili kwa kusimamia na kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini kana hiyo haitoshi, wakati tunakamilisha hospitali hii ya kanda, Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti ya bilioni 50 ili kuongezea katika ununuzi wa madawa pamoja na vifaa tiba. Hatutegemei kuja kusikia hospitali hii ya kanda kuna malalamiko ya ukosefu wa madawa na vifaa tiba, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametoa fedha za kutosha kabisa. Bahati nzuri tulio hapa kazi ya ujenzi huu wamefanya kazi nzuri sana, tuwapongeze shirika la nyumba. Tuna shirika ambalo tunapaswa kujivunia ndani ya nchi yetu. Sifikiri miaka mitano, miaka 10 iliyopita kama kuna shirika ambalo linaweza likajenga majengo mazuri kama haya yenye ubora na viwango. Wametuosha uso. Lazima tuunge mkono jitihada zao.